Max, hujawahi kuniambia unanipenda. Kila siku tu huwa unaniambia unaniheshimu, unaniheshimu.
Paula, hivi ni mara ngapi nikwambie kwamba neno nakuheshimu ni kubwa zaidi? Nikwambia nakuheshimu inatosha. Unajua mimi nakuheshimu sana. Jaribu kunielewa Paula.
Okay, sawa. Max, lakini unaonekana huna raha. Huna raha kwa sababu yangu?
Sio kwa sababu yako, ni kwa sababu ya maisha yangu Paula. Hivi nitakuwaje na raha wakati hata mwanamke ambaye niko naye nashindwa kumhudumia chochote, anakuja kwangu nashindwa hata kupika. Basi hata ningemwagizia chakula bado nashindwa. Mimi si kitu kwako bado. Yaani Paula, isitoshe pia kodi sijalipa, alafu yani chuo nadaiwa, bumu hataki kuniingizia kabisa. Yani najiona kama ni mtu mwenye mkosi hivi, yani kila kitu nakosa, kila kitu nakosa. Basi tu unadhani furaha itakuja wapi sasa? Furaha itakuja wapi Paula?
Mi sipendi kuona ukiwa katika hali hiyo. Mi napenda kuona ukiwa na furaha. Sawa, mimi yote nimekuelewa. Nipe muda nijue nini cha kufanya, lakini yote kwa yote, mi naamini nitakusaidia ili tuweze kutatua hayo yote.
Paula, kuna wakati naona kama nakubebesha mzigo mzito sana. Unajua mimi ndo natakiwa nihangaike kwa ajili yako, sio wewe uhangaike kwa ajili yangu. Kwa hiyo najisikia vibaya pia, vibaya sana, lakini kama kuna uwezekano wa kunisaidia nitashukuru, nitashukuru sana.
Yaani Max, yote kwa yote, mi sipendi kuona ukiwa hivyo. Mi napenda kuona ukiwa una furaha. Ukiwa na furaha na mi nakuwa happy, lakini wewe ukiwa hivyo, mi siwezi kuwa happy.
Sawa sawa, nitapata furaha, nitapata furaha.
Okay, sawa, basi mi nakuomba uchangamke kwa sababu mimi niko hapa. Sawa.
Paula, nitachangamka sawa, lakini unajua nitaforce uchangamfu, unajua njaa inauma.
Sawa, tunaweza tukatoka. Ehe, umemiss kula nini?
Siwezi nikasema nimemisi kula mchicha. Hapo ni kuku tu.
Basi sawa, basi tutoke au? Ah.
Jasmine, nakupenda sana. Najua ni ngumu wewe kuelewa nini ninachokimaanisha, kwa sababu neno nakupenda umelisikia kwa watu wengi sana, lakini Jasmine, nakupenda sana. Najua ni ngumu wewe kuelewa nini ninachokimaanisha, kwa sababu neno nakupenda umelisikia kutoka kwa watu wengi sana, lakini Jasmine, nakupenda sana. Najua ni ngumu wewe kuelewa nini ninachokimaanisha, kwa sababu neno nakupenda.
Robert,
Mzee, shikamoo.
ni nini hiki unafanya? Mara ngapi nimekushauri uache kufanya huu upuuzi wako unaofanya? Hmm? Nimekusomesha kwa gharama kubwa nikitegemea mwanangu labda utakuja kuwa injinia au daktari, lakini bado wewe upo unafanya upuuzi wako eh?
Lakini mzee,
Lakini nini? Lakini nini? Najua unachotaka kukisema eh? Na una bahati, mimi ni baba bora. Baba bora ni yule ambaye anaweza kumruhusu mtoto wake kufanya kile kitu anachokipenda, lakini wewe endelea na hicho unachokifanya. Huko mbele ukija kukwama, usirudi kwangu.
Mimi naenda.
Sawa baba, uwe na kazi njema. Lakini nakuahidi nitahakikisha nafanya vizuri. Jasmine, nakupenda sana.
Ah, mrembo, vipi? Mbona unaonekana na mawazo? Sisi tumekuja kwa ajili yako hapa.
Sasa umekaa peke yako hapo, kuna baridi kali muda huu. Kwa nini? Shida nini? Alafu mimi na ghetto. Mbona safi tu. Eti mchumba.
Mi kuna mtu namsubiri.
Unamsubiria nani sasa?
Oya, nini kinaendelea?
Mwanangu vipi, fanya biashara zako mwanangu, shida nini mwanangu, vipi wewe?
Hebu mpotezee.
Dada, kuna usalama?
Wewe mwanangu, vipi wewe? Tunakuelekeza nini?
Mwanangu vipi wewe?
Vipi? Hawajakuumiza?
Hapana.
Lakini kwa nini binti mrembo kama wewe upo maeneo kama haya? Huoni kama ni hatari kwako?
Umesema mi mrembo?
Ndiyo, wewe ni mrembo, lakini inashangaza sana wewe kuwa kwenye mazingira kama haya. Isitoshe muda umeenda sana.
Naitwa Paula, nimetokea Dodoma. Kwa bahati mbaya mwenyeji wangu hapokei simu, ndio maana nimejikuta tu nimekuwa maafa.
Da, kiukweli sio salama kabisa kwa wewe kuwa kwenye mazingira kama haya, kwa sababu kuna vijana ni wakorofi sana kwenye mitaa. Lakini kama hutojali, nahitaji kukusaidia. Itakuwa vyema kama tutaongozana pamoja mpaka nyumbani, alafu kesho asubuhi utafanya utaratibu wa kumtafuta huyo mwenyeji wako.
Sawa, nashukuru.
Haya, sawa. Lakini pia kuna baridi sana, kwa hiyo unaweza ukavaa koti langu.
Naitwa Paula Benjamin, nimetokea Dodoma. Nimeingia Mbeya jioni hii ya leo, lakini kwa bahati mbaya mwenyeji wangu sijampata kwenye simu. Nashukuruni sana kwa hifadhi yenu, pia hongereni sana, mna nyumba nzuri.
Karibu sana binti yangu, na pole sana kwa safari. Naitwa Maganga, ni daktari wa binadamu.
Daktari?
Ndiyo. Kwa nini unashangaa?
Yaani mimi siwapendi kabisa madaktari.
Kwa nini?
Yaani nakumbuka vile nilivyokuwa mtoto, vile wanavyonichoma zile sindano zinavyoniuma. Yaani tokea hapo siwapendi kabisa madaktari mimi. Yaani siwapendi.
Sasa wewe umekwisha kuwa mtu mzima, kwa nini unakumbuka mambo ya zamani?
Yaani nimejisikia vibaya sana. Yaani nimejisikia vibaya. Robert, yaani ningejua kama babako ni daktari, nisingekubali hata msaada wako wa kuja hapa kwenu. Yaani nimejisikia vibaya. Sijapendi.
Mimi niko ndani sasa, naomba niwache.
Nami ngoja nikaandae. Hawanipendi na hawajapenda kabisa mimi niwe hapa.
Hapana, hapana Paulo, usizungumze hivyo. Kama nilivyokuambia kwamba baba yangu ana tabia za kizungu, yaani hapo kila kitu safi.
Kwa hiyo sio na wasiwasi.
Nyumba yenu kubwa lakini haina AC. Mimi sipendi nyumba ambayo haina AC.
Ujue Mbeya ni tofauti kidogo na Dodoma. Mbeya kuna hali ya hewa ya baridi sana. Lakini Dodoma kuna joto. Ndio maana Mbeya ni kazi sana kukuta nyumba imefungwa AC. Jisikie upo nyumbani.
Jasmine, nakupenda sana. Najua ni ngumu wewe kuelewa nini ninachokimaanisha, kwa sababu ili neno nakupenda umelisikia kutoka kwa watu wengi sana, lakini Jasmine, nakupenda sana. Najua ni ngumu wewe kuelewa nini ninachokimaanisha, kwa sababu neno nakupenda umelisikia kutoka kwa watu wengi sana, lakini kwangu mimi ina maana tofauti kidogo. Namaanisha ninachokisema. Nakupenda sana. Najua ni ngumu wewe kuelewa nini ninachokimaanisha, kwa sababu neno nakupenda umelisikia kutoka kwa watu wengi sana, lakini kwangu mimi ina maana tofauti kidogo. Namaanisha ninachokisema.
Pokea simu. Kwa lazima nipokee hii simu?
Samahani.
Kwani nimeongea kwa ukali?
Ah, amna.
Hivi unajua mimi nina bahati sana. Yaani kakako ananipenda sana. Nimekutana naye leo leo, ameamua alete kwa babake anitambulishe. Yaani tunapendana na ananipenda. Yaani tumeongea vitu vingi. Kweli mimi nina bahati jamani. Yaani nina bahati. Yaani najuta kabisa kuchelewa kuja Mbeya. Yaani ningekuwa nimekuja mapema. Yaani isitoshe saizi hata ningekuwa na familia yangu. Kweli jamani, kweli mimi nina bahati ya kupendwa. Hivi kwani wewe umewahi kupendwa?
Ah, hapana, mimi mwanafunzi bado nasoma.
Kweli mimi nina bahati ya kupendwa. Yaani ameniambia maneno mazuri, vitu vizuri, tena vitu vingi jamani. Kweli kupendwa raha jamani. Nilikuwa nachelewa wapi? Yaani sitegemei hata siku moja kwamba tutakuja kuachana au kupotezana tena. Kwani kakako anafanya kazi gani?
Amemaliza chuo lakini sasa hivi ana deal na mambo ya.
Kumbe ndo maana anajua sana kupenda. Kumbe yupo kwenye mambo ya filamu. Wifi, una simu hapo? Nataka nikuandikie namba yangu. Ndiyo simu. Nakuandikia wiki yangu utakuwa unanipigia saa. Hayo hapo. Robert, mimi nipo tayari kwa ajili ya kuondoka.
Ah, Paula, karibu sana. Vipi mwenyeji wako umefanikiwa kuwasiliana naye?
Ndiyo, nilimpata, nimeongea naye leo asubuhi.
Ah, karibu sana.
Sawa. Jana nilichukua namba ya wifi, lakini najua hata wewe pia utanikumbuka sana.
Naomba simu yako nikuandikie namba yangu. Ili ukinikumbuka wewe unanipigia tu. Robert, mi najua utanikumbuka sana. Yaani hata usiponipigia, mi nitakuwa nakuja wakati wowote tu, nitakuja kuwatembelea. Aya, sawa, wifi nisindikize.
Lakini Paula,
Robert, mi najua unataka kuniambia nini. Mi najua unataka kuniambia unanipenda. Mi nakupenda zaidi yako, tena nakupenda sana tu. Kwa hiyo ubaki salama. Utanipigia eh? Sawa, wifi twende unisindikize.
Ah, Paula. Basi ngoja mimi nikuache.
Jamani wifi, usiniite Paula. Niite wifi, ukishindwa basi niite wifi Paula. Eh, au hutaki mimi niwe wifi yako, hujapenda eh?
Aya, kwa
Haya, basi bye, baki salama wifi.
Kaka Robert. Hivi unamuelewa kweli huyu msichana?
sasa hilo swali nikuulize wewe. Ujue mimi mnanishangaza sana. Nasikia hapa anakuita wifi. Kwani jana usiku mliongea nini?
Itakuwa ulimtongoza. Maana haiwezekani usiku kucha mara huwa ananipenda, mara huwa sijui vitu gani. Hivi unajua simuelewi yule binti?
Yaani mimi ni mtongozi hata kama mimi ndo muoni kiasi hicho. Yaani siku moja ujue yule binti mimi nimemsaidia tu. Nimemsaidia jana usiku ndo akaja akalala hapa.
Itakuwa uliwahi kumwambia kwamba unampenda. Alafu jana nilivyokuwa nimelala naye, kuna namba ilikuwa inampigia sana na alikuwa hapokei. Pia nilikuwa nikimuuliza anakuwa mkali. Na ilikuwa imeseviwa Maidadi.
Sawa, nadhani hilo jambo tutamshirikisha baba.
Sawa, mimi niko ndani.
Tatu, jana ukaamua kunizimia simu. Yaani tumewasiliana ghafla tu kawa hupatikani.
Paula ndugu yangu, jana shemeji yako amekuja ghafla, ndio maana nikashindwa kukwambia uje kulala. Naomba nisamehe.
Yaani ungejua ulivyonisababishia shida. Nimehangaika mpaka nimeenda kulala kwa watu tena hata nisiowajua. Lakini japo ikawa sio mbaya kwangu, ikawa tena kama bahati. Nimepata mchumba, mkaka huyo ni mzuri, ananipenda.
Paula, siku moja tu umejuaje kama nakupenda?
Tatu, hebu acha utani, yule kaka ananipenda. Yaani ungekuwepo vile maneno ambayo alikuwa ananiambia, yaani hata usingeongea hiyo.
Basi ndugu yangu na bahati, hongera. Ah, bebi ndo natoka?
Ya, ndo nataka nitoke. Vipi, tuna mgeni?
Ndiyo, huyu ni rafiki yangu anaitwa Paula, nimesoma naye chuo.
Ah, shemeji Paula. Ah, karibu.
We vipi? Mbona unanichekea? Unanipenda? Unanitaka? Mimi ni mchumba wa mtu, hata hivyo na napendwa sana. Sikiliza nikwambie, mimi nawajua nyewe wanaume. Leo hivi unanichekea, unanifurahia, shemeji shemeji, kumbe unanitaka. Tatu, kuwa makini, huyu mwanaume wako atakuwa ananitaka, na usipokuwa makini anaweza akatembea na wewe akaja kutembea na mimi. Mimi nawajua wanaume wana tamaa. Kama huyu bwana wako anaonekana ni ana tamaa sasa, anaanza tu shemeji, we ni mchumba wa mtu, mimi napendwa kaka, napendwa tena. Usiniangalie, usiniangalie, nimekwambia usiniangalie.
Ah, okay.
Shemeji, shemeji, mimi napendwa na ndugu yangu. Wewe unamuona tu mdada tu unajichekesha chekesha vitu.
Hivi, yule rafiki yako ana shida gani? Yaani mimi namsalimia watu nasema kwamba mimi namtaka. Hivi rafiki yako yule rafiki yako kweli au?
Ni rafiki yangu ndio nimesoma naye chuo, ila sijui, yani sio rafiki yangu kivile kusema kwamba naijua tabia yake toka kwanza, lakini nahisi atakuwa anakutania.
Ah, utani gani? Mbona inaonekana mtu yuko serious kabisa kweli? Yaani yuko serious kabisa.
Amna, inawezekana na atakuwa nakutania.
Nitakuona baadaye.
Paula, yale maneno aliyokuwa unaongea muda ule pale, shemeji yako hakuyapenda. Na sio shemeji yako tu, hata mimi pia. Hivyo ulikuwa unamaanisha au ulikuwa katika kwenye masiara?
Tatu, ule sio utani. Tatu, nilikuwa naongea na maanisha. Yule mwanaume anaonekana kabisa hakupendi. Afu ni mwanaume ambaye ana tamaa. Yaani siku zote huwezi kujua wewe kama mwanaume hakupendi, ila watu wako ndo wanajua kwamba wewe haupendi. Kwa hiyo mimi ndo maana nimeamua kukuambia ukweli.
Aya, tuachane na hizo habari. Aya, inawezekana kweli akawa na tabia mbaya, mimi sijui, siwezi kumtetea. Za siku ndugu yangu, siku zote hizo hujanitafuta toka tumemaliza chuo. Leo hii ndo unakuja kunitafuta kweli? Mwaka mzima umepita.
Hivi Tatu, hujapenda niwepo nyumbani kwako au sababu mimi kuongea kuhusu bwanako? Ndio maana Tatu uliamua kunizimia simu, si ndio? Ili nisije nyumbani kwako. Mi kama hutaki nikae hapa niambie, mi naweza nikaondoka hata saa hizi. Sio lazima nikae kwako.
Tusifike huko my dear. Naomba nisamehe basi. Nisamehe.
Haya sawa, ngoja nikusimulie. Vile ambavyo jana ulikuwa upokei simu, hupatikani. Nilikutana na huyo mkaka. Kuna wakaka walikuwa wanataka kunivamia wanipore. Jamani, huyo mkaka alikuja ni aliwapiga hao vijana. Unajua kuwapiga? Yaani aliwapiga. Sasa basi hebu niulize nikwambie jina lake anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Anaitwa Robert. Yaani baada ya kuwapiga akaniambia, "Hii dada umependeza." Yaani ile kibaridi baridi nini, akavua koti lake akawa amenipatia. Kunipatia lile koti akanipeleka nyumbani kwao. Tatu, kwa hiyo hapa ninapokuambia mimi saizi, mimi hapa nina baba mkwe, mimi hapa nina wifi yangu. Tukafika mpaka nyumbani kwao. Kufika nyumbani kwao, kwenye hiyo TV yao kuna hiyo flash. Robert kajaza flash, ni maneno tu mazuri ambayo ananiambia mimi ananipenda.
Wacha.
Jamani, Robert ana ujumbe. Tatu, yaani mimi nikiangalia tu nabaki, ah, jamani Robert ananipenda. Yaani ule usiku na wifi yangu sijalala na yaani natafakari tu yale maneno, namkumbuka tu Robert. Jamani, Robert anajua kupenda. Robert ana upendo. Mpaka nasema hivi mimi kwani nilikuwa wapi siku zote Tatu? Yaani mpaka saizi hivi nikikaa nikifikiria yale maneno, najua kweli Robert ananipenda jamani.
Usiniambie. Haya, nimekuelewa ndugu yangu, una huyo mtu wako anakupenda nini. Haya, unaondoka lini besti yangu?
Ah. Tatu, mi bado nipo, yani nipo tu, yani nitakuwepo kuwepo.
Maana nimekuuliza kwa sababu na mimi mwenyewe nina mipango yangu, alafu vile vile kama unavyojua nina shemeji yako pia anaweza akaja akashindwa kwa kulala.
Yaani Tatu, shemeji gani? Huyu huyu shemeji mwenye tamaa. Tatu, mimi ndo maana nimekwambia, mimi na wewe hatuwezi kugombana kisa huyo mwanaume. Mimi leo niondoke kisa yeye? Mimi siwezi kuondoka. Tena ikiwezekana mfukuze na umwache kabisa aende zake huko.
Mbona unaongea hivyo? Sababu ya kumwacha au kanikosea nini?
Tatu, huyo mwanaume sio mwaminifu. Yaani anatabasamu akimwona mwanamke anatabasamu. Hivi ulimwona mimi anavyotabasamu vile nilivyokuwa pale sebuleni?
Paula, sasa wewe ni shemeji yake, amekukuta ni mgeni, ashindwe kukutabasamia, ashindwe kukupokea kwa furaha?
Hata kama alizidisha, ana tamaa.
Mbona nami nilikuwa pale, ningekuwa sipo sawa, ningesema labda inawezekana kweli. Mbona nilikuwepo?
Unajua kwenye hii filamu wamenikasti mimi na wewe. Nadhani moto wangu unaujua. Kwa hiyo jitahidi uende na kasi yangu, maana sitaki kuwaangusha kabisa, nataka hii kazi tuifanye vizuri.
Sawa. Naamini sitokuangusha, kwa hiyo usijali.
Mbona kama unaona aibu hivi? Usione aibu.
Sawa, haina tatizo. Acha ngoja tujaribu tufanye tu. Sawa. Jasmine. Shikamoo.
Maraba, maraba.
Shikamoo baba.
Eliza, karibu sana.
Abe baba. Asante.
Naona mpo mnafanya fanya mambo yenu ya sanaa.
Ndio mzee.
Sawa sawa. Robert, mimi natoka kidogo.
Ah, sawa mzee, uwe na kazi njema.
Asante.
Anyway, simama tuone hiyo kazi tunaweza tukaifanyaje hapa.
Okay, acha nifanye sasa. Ah, Jasmine, nakupenda sana.
Robert, sikia. Nishike hapa. Unajua hii sini inahitaji hisia sana. Unatakiwa uniangalie macho, pua, mdomo. Hata kama sikuvutii, lakini sini inahitaji uwe na hisia.
Lakini kulikuwa kuna uwezekano nikakushika hata hapa.
Hapana, sini inataka unishike hapa. Uoga wa nini?
Okay, sawa. Ngoja nijaribu, ngoja. Jasmine, nakupenda sana. Najua ni ngumu wewe kuelewa nini ambacho ninakimaanisha, kwa sababu neno nakupenda umeambiwa na watu wengi sana, lakini kwangu mimi ni tofauti. Paula,
Mnafanya nini? Wewe vipi hapa? Aya, naomba uondoke. Toka. Unashangaa nini si uondoke? Aya, ondoka, nenda kwenu. Sitaki kukuona hapa.
Eliza.
Eliza tena, wakati mimi nipo hapa kwa ajili yako. Kama ni mapenzi nipo mimi hapa, nishike kama ulivyokuwa unanishika. Mimi najua wewe unanipenda, nishike. Robert, ni nini unafanya? Angalia mimi nimetoka nyumbani, nimekuja kwako nimependeza. Umeniangusha sana mimi, umeniangusha. Sitegemea kama utanifanyia hivyo. Mbona uliniambia unanipenda na najua unanipenda. Mimi nilijua tu hili Robert, kwa sababu gani? Baba yako nimekutana naye huko nje, hata hajanisalimia ameninunia. Baba yako hanipendi na mimi najua simpendi. Kwa sababu gani? Nimekutana naye huko nje hajanisalimia, kumbe anajua kinachoendelea humu ndani. Ndio maana mimi nikwambia hivi, simpendi baba yako, simpendi, najua naye hanipendi. Angalia sasa mimi nimekuja kwako, nimemwaga rafiki yangu kuwa nakuja kwako nimependeza. Haya, nakuja kwako nakuta tena upo na mwanamke. Mimi naenda kumwambia nini? Kwamba mlikuwa mnashikana? Mimi nakupenda na najua unanipenda, najua unanipenda. Robert, naomba uniambie kama unanipenda. Mbona mimi nakupenda sana? Naomba uniambie basi, mimi nipo kwa ajili yako. Nipo hapa nakusikiliza. Naomba niambie Robert kama unanipenda. Robert, wewe hutaki kuniambia kama unanipenda mimi? Sawa. Robert, kwa hiyo ndio hujasema, si ndio? Hivi Tatu, inawezekanaje mwanaume ambaye unampenda naye anakupenda unamkuta amekumbatiana na mwanamke mwingine? Hivi kwanza hiyo inakuwaje?
Inafuatana na amemkumbatiaje.
Amemkumbatia, amemshika hivi, wanaangalia nani anamwangalia vizuri, ndo ninachokimaanisha mimi hapa. Hata ungekuwa wewe Tatu, unajisikiaje hapo?
Huwezi jua, labda ni ndugu yake.
Ndugu yake ndo amkumbatie kweli? Wakumbatiana? Tatu, Robert atakuwa anampenda yule mwanamke, mimi nakwambia.
Inawezekana pia.
Yaani Tatu ndo unaharibu. Tatu, ina maana wewe uko upande wa Robert. Kwa hiyo Robert anampenda yule mwanamke, si ndio? Tatu, unaweza kunipaje mimi rafiki yako unaniambia Robert anampenda yule mdada? Yaani Tatu, wewe sio rafiki yangu, sio rafiki mzuri.
Paula, sasa
Niambie Mimi Paula, Robert anakupenda. Wewe ndio uniambia mimi kwamba Robert ananipenda, sio anampenda yule mwanamke.
Sasa Paula, unataka mimi niongeeje? Kila ninachokisema kwako ni kibaya, nikisema hivi si sahihi, unataka nisemeje?
Tatu, niambie Robert ananipenda.
Umesema
Niambie Robert ananipenda.
Paula rafiki yangu, Robert anakupenda wewe tu, anakupenda yani anakupenda sana, anakupenda Paula tu peke yako Paula.
Sasa hivyo ndio itakiwa uniambie Tatu, mimi ni rafiki yako, niambie Paula, Robert anakupenda na mimi nijisikie vizuri Tatu.
Ndiyo mama, anakupenda tena, anakupenda sana, yaani unajua anakupenda sana, anakupenda kupita maelezo.
Sasa Tatu, ngoja nikusimulie kitu. Unajua yule kaka siku ya kwanza nilikutana naye, ndio maana mimi nakwambia Robert ananipenda. Kuna wakaka walikuwa wanataka kunivamia kama wanataka kunipora. Jamani, yule kaka ni aliwapiga. Unajua kuwapiga? Alivyowapiga basi akaniambia, dada umependeza, unasikia baridi, akanipa koti lake.
Mbona kila siku ni stori hiyo hiyo, kila siku hamna jipya, kila siku nanisimuliaga hiyo hiyo.
Sasa ina maana ndio uelewe kwamba mimi ninapendwa Tatu.
Ni kweli unapendwa mama.
Sasa licha ya hivyo mimi hapa akanipeleka nyumbani kwao. Mimi na baba mkwe, Tatu mimi na wifi. Licha ya kuwa na wifi, anapenda kuniambia napenda kuona unapendeza, unavaa nguo kama hizi za blue.
Robert anakupenda, anakupenda mpaka anakusifia, anapenda ukivaa nguo za blue, yaani anakupenda hivi, unajua anakupenda, yaani kama vile namuona, yani anakupenda.
Nimemwona Paula ametoka humu ndani na anaonekana alikuwa na hasira sana. Alafu nimesikia vurugu.
Ndio, alikuja hapa na amemkuta Eliza. Amemfukuza pia.
Na amenipigia sana simu. Yaani hata sijapokea.
Kwa nini hujapokea simu zake?
Mimi siwezi kupokea simu zake. Mtu ananipigia simu, anaongea vitu havieleweki. Mara oh sijui nampenda, mara oh sijui vitu gani.
Hapo sasa ndo ulipokosea. Alipokupigia simu ilibidi upokee umsikilize anataka nini. Au ungenitaarifu mimi uniambie kwamba huyu mtu kapiga simu ili mimi niweke mazingira sawa hapa nyumbani. Sasa siku nyingine atakuja atanikuta na watu wa maana hapa, ataanzisha vurugu.
Yaani wewe kakaangu, wema wako unakuponza sana. Hivi ulimtolea wapi yule?
Wewe usijifanye hujui wakati kila kitu nilikwambia. Lakini kitu ambacho mimi najiuliza mpaka sasa hivi, Tifa, wewe ni mwanamke, labda uniambie wewe, hivi inawezekana mwanamke ukampenda mwanaume afu ukafanya kama anavyofanya Paula?
Inawezekana na ikitokea mtu labda ana mapenzi ya kweli, wivu huwa ni kawaida.
Sasa wivu wa kimapenzi unakujaje wakati mtu hujawahi kumwambia unampenda, hamna mahusiano yoyote, wivu unatoka wapi?
Kaka Robert, yeye sio mjinga. Lazima umewahi kumwambia kwamba unampenda.
Hapana, hapana, sijawahi kufanya kitu kama hicho. Ila kitu ambacho mimi nakikumbuka, unajua mara zote yeye anapozungumza na mimi anasema kwamba anazungumza yale maneno ambayo mimi nayaongea kwenye clip. Zile clip mimi najirekodi, yeye ndo anaamini yale maneno yale kwenye clip, namwambia yeye. Mfano juzi tunaangalia hapa clip zile tunazipitia hapa. Baadaye anakuja ananiambia yale maneno. Muda wote anarudia yale yale maneno, yale yale maneno. Anasema kwamba mimi yale maneno namwambia yeye.
Umewahi kumuonyesha kumjali labda.
Inawezekana labda kama hiyo inaweza ikawa sababu, inawezekana. Kwa sababu mara ya kwanza mimi kukutana na yule binti ilikuwa usiku na kulikuwa na baridi sana. Nikampa koti langu. Lakini pia nikamwambia kwamba umependeza sana, unaonekana kuwa mrembo.
Wewe ulijifanya gentleman, ukamsifia. Haya, ulitaka mwenzako afanyeje?
Hapana, haina maana ya kumsifia kwamba eti kila mwanamke nitakayemsifia basi nampenda. Mimi nilimsifia tu. Unajua sisi wanaume kusifia mwanamke ni jambo la kawaida.
Haya, ukajikuta sharukani, unaishi kwenye uhusika. Eh? Maana mimi ile siku ya kwanza nimelala naye muda wote, oh ananipenda, oh ananipenda, oh ananipenda.
Mimi siwezi nikakudanganya. Sijawahi kumtamkia neno nakupenda. Kinachomchanganya yeye ni zile clip ambazo mimi nazifanya.
Sasa utajikuta unaingiza watu wako wa karibu matatizoni. Haya, huo wivu gani wa kimapenzi? Atakuja achome watu visu yule. Mimi nakwambia.
Tatu, mimi ndo natoka hivi.
Unaenda?
Naenda kwa Robert.
Umempigia simu?
Jamani, mi naenda, najua amenikumbuka. Hata hivyo sio mbaya, nitampigia simu nikiwa hata njiani.
Mpigie mjulishe.
Sawa, nimekwambia nitampigia. Ehe, na huyu vipi, amekuja saa ngapi?
Mbona alikuwepo? Amekuja ni muda mrefu. Alikuwa anasubiri kwanza utoke ndo naye aingie.
Sawa, mi naenda, ila mwambie sichelei kurudi.
Najua hamnifahamu. Mimi naitwa Dr. Maganga. Kuna jambo moja tu mahususi limenileta hapa kwenu. Kuna binti mmoja anaitwa Paula, mnaishi naye hapa. Sasa ningependa kujua, sijui mnaishi naye vipi, yani yupoje yupoje?
Kuhusu Paula, Paula mbona hana shida yoyote, yuko vizuri tu.
We, hivyo unajielewa kweli wewe? Hivyo unapomwona rafiki yako Paula ana akili timamu kweli? Ah ah. Daktari, yule binti tunavyoishi naye hapa hayuko sawa. Juzi nimemsalimia tu hapa amenijia juu. Eh? Yaani yule nahisi kuna sehemu kuna shida. Kuna sehemu kuna shida, hayuko sawa. Yaani juzi mimi nimemsalimia tu hapa amewaka juu na kusema kwamba namtaka. Alafu anaongea hivi mbele ya mtu wangu hapa. Namtaka mimi, namtaka tu mimi na mtu wangu hapa. Hayuko sawa kiakili.
Kwa jinsi nilivyomfuatilia huyu binti, ninaona kama ana tatizo kidogo. Sasa wewe kama rafiki yake wa karibu, unaweza kuwa na mawasiliano yoyote ya ndugu zake, labda kama dada yake hivi, kaka yake, mama yake na hata baba yake, ili tuweze kumsaidia huyu binti.
Dokta, kuhusu swala la tatizo, matatizo yake sio kwamba ni makubwa sana. Yaani ni mtu wa kupaniki, unaweza ukaongea jambo tu zuri akawa anafoka, ni mtu wa kuwa mkali mkali muda wote. Ila kuhusu swala kusema kwamba ana shida kubwa, hapana. Kuhusu ndugu zake, kwa kifupi hata siwajui wala siwafahamu, hata namba zao pia sina, kwa sababu nimekutana naye tu chuo, ndo nikofahamiana naye, tumesoma chuo kimoja na alikuwa ni rafiki yangu, ila hata kwao tu sikujua.
Jitahidini sana katika matendo yenu, msimkasirishe huyo binti. Mimi huwa anakuja kwangu huyo binti, anampenda sana kijana wangu,
Ah, wewe ndo baba Robert? Yaani humu ndani jina la Robert haliishi, kidogo tu Robert, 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 Robert. Inaonekana anampenda sana kijana wako.
lakini si upendo kama upendo tu wa kawaida tunaojua. Basi mimi ninawashukuru sana kwa ushirikiano wenu kwa kweli. Ehe, ngoja tuangalie sisi kama wataalamu, tuangalie namna tunavyoweza kumsaidia huyo binti.
Aya, karibu tena.
Asante sana.
Aya, tunashukuru. Karibu tena baba.
Asante sana.
Kaka, Paula anapiga sana simu.
Achana naye, hata mimi amenipigia sana huku. Nimeamua mpaka kuweka kindege kwa sababu yake. Wewe achana naye.
Anapiga tena.
Hebu pokea, pokea msikilize.
Eh, halo Paula.
Halo wifi, upo nyumbani?
Ndiyo nipo.
Ah, sawa. Kakako yupo?
Kaka hayupo.
Atachelewa kurudi? Atarudi saa ngapi?
Atachelewa kurudi, atarudi saa 2 usiku.
Hata hivyo nipo hapa nje, njoo nifungulie mlango.
Akija wewe mwambie mimi sipo. Sawa.
Oh, Paula, karibu.
Asante.
Karibu. Paula, karibu.
Usiniite Paula, niite wifi tu.
Sawa. Sasa kaka Robert amesema atachelewa kidogo kurudi.
We hata usijali, mimi nipo tu, atanikuta.
Sawa, jisikie uko nyumbani.
Haina shida. Wifi, naomba uniwekee zile video zake niendelee kuangalia.
Ameondoka na flash.
Okay, sawa. Haya.
Anasemaje? Sasa anasubiria kivipi? Anasubiria kivipi? Sikia, sasa wewe fanya hivi. Wewe hapo jifanye kama vile unataka kutoka. Mwambie unaenda kwa boyfriend wako. Kwa sababu hapa nyumbani kutakuwa hamna kubaki. Kwa hiyo naye ataondoka. Ujue mimi muda unaenda inabidi niende mazoezini sasa. Fanya hivyo, nenda kamwambie unahitaji kutoka.
Wifi huyu.
Sasa Paula, eti Paula. Wifi, mi nilikuwa nataka kutoka mara moja, naenda kwa boyfriend wangu.
Wifi, una boyfriend? Wewe si uliniambia hauna boyfriend jamani. Afu wewe si ni mwanafunzi?
Hapana, ni rafiki yangu wa kiume, tunataka tukajisomee kidogo.
Haya, sawa, we nenda tu, mimi nipo utanikuta. Nimepumzika kidogo.
Sasa haitakuwa vizuri kwa sababu baba hayupo, kaka hayupo na mimi nataka kutoka, kwa hiyo kukuacha peke yako hapa sio vizuri.
Kwa hiyo unamaanisha mimi ni mwizi, si ndio? Kama niliweza kulala hapa na sikuwaibia chochote na babako alikuwepo nikalala, leo hii kuniacha humu ndani unahisi mimi ndawaibia? Yaani hicho kitu kimeniuma na umenikosea sana. Wewe mimi ukaniambia mimi mwizi? Yaani nyumbani kwa baba mkwe, kwa mpenzi wangu nyumbani kwao, mimi unaniona mimi ni mwizi? Yaani umenikosea sana na umenifedhehesha, umenidhalilisha. Huwezi kunikosea mimi kiasi hicho. Wifi, usinifanye nikuchukie mimi. Sawa, naondoka. Mimi si mwizi, naondoka.
Mambo zenu?
Poa, vipi?
Safi. Robert nimemkuta?
Robert hayupo, unaweza ukaondoka.
Anyway, aliniambia yupo nyumbani. Nimempitia twende mazoezini.
Umeongea naye muda mrefu sana?
Yaani sio muda mrefu ameniambia kwamba nipo nyumbani.
Kwani ni mpenzi wake?
Hapana, ni rafiki yake, huwa wanafanya wote mazoezi ya kuigiza.
Anyway, mi ngoja niende.
Haya, bye.
Ah, poa.
Nakupenda sana. Najua ni ngumu wewe kunielewa nini ninachokimaanisha, kwa sababu ili neno nakupenda umelisikia kutoka kwa watu wengi sana. Lakini kwangu mimi iko tofauti kidogo.
Kakako ana sauti nzuri.
Alafu unajua kamera inamtoa na rangi yake nzuri vile vile. Kakako huwa ananiulizia kwako au ananiongelea.
Wifi, naomba uniazime simu yako mara moja, nataka nimpigie kaka nimwambie awahi kurudi.
Tena ukiongea naye mwambie nakukumbuka sana.
Nilimfuatilia yule binti na nimefahamu anapoishi. Hivi mlisema kuna namba ilikuwa inampigia pigia na kwamba alikuwa hapokei, si ndio?
Kwa maelezo ya Tifa anadai kwamba kuna namba alikuwa anapigiwa na alikuwa hapokei, na alisema kwamba imeandikwa my dad.
Aha. Kwa hiyo Tifa alikupatia hiyo namba?
Ya, ipo ipo, Tifa alinipatia.
Tafadhali naomba nipatie hiyo namba. Halo. Habari yako? Aise, naitwa Dr. Maganga. Inaishi Iyunga, mtaa wa Lumbila. Sijui mwenzangu unaishi wapi? Unapatikana wapi? Soweto. Kumbe upo Mbeya hapa hapa. Oh, tafadhali sana aise. Nilikuwa na jambo la dharura sana, naomba kuonana na wewe. Ndio. Ni dharura sana, naomba niamini. Aha. Okay. Ah, basi nikifika hapo nitauliza hivyo. Nakuja sasa hivi. Aha, anaishi hapa eh? Nashukuru sana kijana. Ah, asante sana. Ah, naitwa Dr. Maganga. Tumezungumza kwenye simu hivi punde.
Ah, okay, wewe ndo tumeongea kwenye simu. Karibu.
Asante sana. Nilitaka kufahamu, unamfahamu binti mmoja anaitwa Paula?
Paula? Paula ni binti yangu. Kimempata nini dokta?
Paula yuko salama, lakini ningependa unieleze kidogo. Huyu binti Paula umemlea katika mazingira gani?
Nimemlea vizuri kabisa na ni binti yangu wa pekee. Kama unavyoona nyumba iko kimya. Siku ya tatu leo namtafuta na nimeshatoa taarifa polisi, wanamtafuta kila mahali. Nini kimempata dokta? Kuwa muwazi tu na uniambie.
Paula tunapozungumza yuko salama, anashinda nyumbani kwangu pale,
Kama nashinda nyumbani kwako, twende dogo nikamchukue dokta, unasubiri nini?
lakini naweza kusema ana tatizo, labda sijui niseme vipi, ni kama ana changamoto ya afya ya akili. Ana tatizo ambalo kitaalam tunaita psychosis.
Psychosis. Psychosis ni kitu gani dokta?
Psychosis ni tatizo ambalo linamtokea binadamu ambapo anashindwa kutofautisha vitu anavyoviona, kuvisikia na uhalisia, na ni tatizo ambalo kama tusipoliwahi kulitibu mapema, basi linaweza kumsababishia mental disorder, yani akawa kichaa kabisa.
Ni kweli siku mbili tatu hizi binti yangu alikuwa tofauti. Sasa nifanyeje dokta?
Kwa kuwa mimi ni daktari, labda ningeomba tu ridhaa yako ili niweze kuanza kumsaidia huyu binti Paula. Nitakapokuwa namtibu huyu binti, ningependa kwanza unielezee kidogo ni mambo gani ameyapitia huyu binti huku nyuma kabla ya kufika kwenye hii hali, ili na mimi nipate kujua sehemu gani naanzia.
Maxi, swala lako la chuo nimeshasoma, kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Nimeingiza pesa kwenye akaunti yako.
Paula, nashukuru sana Paula. Daima nitaendelea kukuheshimu na heshima yangu haitashuka maishani. Paula, umefanya jambo kubwa sana kwa sababu nilikuwa katika kipindi kigumu. Lakini Paula, umewezaje kufanya hivyo wakati bado tupo kwenye uchumba tu?
Maxi, kwetu mimi ni mtoto wa pekee na isitoshe babangu ana viwanja vingi sana, kwa hiyo kuna kiwanja alinipatia mimi kama urithi. Nikaona sio mbaya nikikiuza ili hiyo pesa itusaidie mimi na wewe. Kumbuka sijafanya kwa ajili yako peke yako, nimefanya kwa ajili yetu sote na maisha yetu ya baadaye.
Paula, ni wanawake wachache sana wana mioyo kama yako, na sio chache tu, inawezekana wewe ukawa pekee. Nashukuru kwa hicho ulichokifanya. Sina jambo jingine la kusema zaidi ya kukuheshimu. Ni kiasi gani ambacho umeingiza kwenye akaunti yangu?
Milioni 40. Nadhani kama milioni 2 itatumika kama ada, pesa nyingine inayobaki itatusaidia. Pia najua kwamba una ndoto ya kumiliki nyumba. Hiyo pesa tunaweza tukanunua nyumba ili hiyo nyumba itusaidie baadaye.
Paula, ujue ni wanawake wachache sana wana mioyo kama yako, na sio wachache tu, inawezekana wewe ni wa pekee.
Mimi nakuamini sana, yaani ndio maana nafanya yote haya. Kwa hiyo usitegemee kama kuna siku utakuja kuniangusha.
Paula, nashukuru sana, nashukuru sana Paula, na kiukweli sina neno jingine la kukushukuru zaidi ya kusema kwamba nitakuheshimu maisha yangu yote, na heshima yangu haitashuka mpaka siku yangu ya mwisho na natoka katika huu ulimwengu. Nakuheshimu sana Paula, na pesa nitaitumia kama ambavyo matakwa yako yanavyohitaji pia.
Lakini Max, hujawahi kuniambia kama unanipenda. Ni aina gani ya mahusiano? Kila siku unaniambia unaniheshimu, unaniheshimu.
Unajua nini Paula? Heshima ni zaidi ya neno upendo. Mtu akikwambia nakuheshimu ni zaidi ya kukupenda. So itoshe mimi kukwambia nakuheshimu. Paula, nakuheshimu sana, na utambue hilo kwamba nakuheshimu. Usijali kuhusu upendo.
Sawa,
Asante pia.
lakini mi naamini unanipenda kama mi navyokupenda. Hiyo nguo ya kike ya nani?
Nguo ya kike? Kumbe sikukwambia. Hii nguo nimekununulia wewe Paula.
Umeninunulia mimi? Mbona kama inanukia jasho na perfume ya kike?
Hiyo nguo ni ya mtumba.
Na mtumba saizi wanatoa Zambia. Maana perfume unakuta kike. Ile ingekuwa zile nani ndo angepiga zile perfume ambazo mmezoea nyinyi kuita mtumba. Hii sasa fanya hivi. Ukija nitakuwa nimekufulia safi. Nitakupendeza.
Kwa hiyo Zambia wanatoaga siku hizi mitumba ya vitenge.
Mtumba wa Zambia vitenge, unajua wao wanaamini kwenye mavazi ya Kiafrika.
Okay, sawa. Vipi mipango yako inaendaje?
Kwenye mipango hapo, nashukuru Mungu baada ya kuniingizia ile hela nilienda nikatoa milioni 2, nimelipa ada kabisa, na mama mwenye nyumba hapa sasa hivi hatuishi, yaani tumeshaishiana, hanidai chochote. Kwa hapa nipo huru, lakini kama nilivyokuahidi ile milioni 38 iliyobaki sitotoa hata 100. Yote ile ni kwa ajili ya nyumba, na sifanyi kwa ajili yangu, hiyo ni kwa ajili ya malengo yetu baadaye. Unajua jinsi gani ninavyokuheshimu, kwa hiyo siwezi nikaharibu kabisa mipango yetu.
Sawa, ni vizuri. Wewe endelea kupambana.
Karibu sasa hapa, maana mimi nilikuwa sijui hata cha kupika.
Wewe hata usijali, hapa hatuwezi kupika, labda tuagize tu chakula.
Ulichokifanya kimenisikitisha sana. Hivi ni kweli umeuza kiwanja ambacho nimekupa kama zawadi, kama sehemu yako ya urithi kwa ajili ya mwanaume tena ambaye mpo tu kwenye uchumba?
Baba, mi niliona tu ni kawaida na ilikuwa tu lazima nimsaidie Max, kulikuwa hakuna namna nyingine, kwa sababu Max huu ni mwaka wake wa mwisho pale chuo. Kwa hiyo ilinilazimu nifanye hivyo, afanye mitihani yake, akishamaliza mitihani yake huenda atapata kazi, akipata kazi maisha yetu yatakuwa ni rahisi tu. Kwa hiyo mimi kwa hilo sitaki baba watoto wangu aje apate tabu, wakati mimi nilikuwa na uwezo wa kumsaidia.
Lakini ni mapema sana kumwamini mwanaume, na huko chuoni kuna wanawake wengi sana. Akapata mwanamke mwingine na akakuacha wewe, je? Si unajua tabia za wanaume tena.
Baba, mi najua Max hawezi kuniacha kwa sababu ananipenda nampenda. Max anaishi ndani ya moyo wangu na mimi naamini pia anaishi ndani ya moyo wa Max. Kwa hiyo kuhusu hilo wewe hata ondoa wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa tu. Kwa hiyo tuweke imani.
Sawa, napenda kukuona ukiwa na furaha binti yangu, lakini kwenye hili moyo wangu una ukakasi sana.
Usijali baba kuhusu hilo, namwamini sana Max.
Mahusiano mema binti yangu.
Haya, kazi njema basi.
Nashukuru bwana, nimemaliza ile swala la chuo, tumewakamilishia ada yao. Lakini madalali wanasumbua, eti hamna nyumba ya milioni 38, wanataka 40. Nasema kama ipo 38 nitapata nyumba ambayo sio nzuri au nitapewa nje ya mji. Sasa kwa nini tukae nje ya mji? Hivyo hivyo napambana nao, najua tu mambo yatakaa sawa.
Sawa, kama umefikia hatua hiyo ni hatua nzuri, lakini mi nitaongea na baba anisaidie hiyo milioni 2 kama itawezekana, ili tuweze kuclear kila kitu kiwe sawa.
Paula, wewe usijali kuhusu hizo hela milioni 2 bwana, hata baba ataniona mi mzembe. Nitapambana tu, madalali mpaka atakubali. Kwa hiyo usijali kuhusu hizo mbili, ila kama zitakuwepo utaleta tu.
Haya.
Max, huyu nani? Mbona sielewi? Kumbe ndio maana ulinizuia nisije kwako leo. Kumbe uko huko, si ndio? Using'ae macho, nijibu huyu ni nani?
Max, si umwambie tu.
Nini?
Kwanza Rosa, kuna mambo unayaharibu Rosa.
Mambo gani?
Kuna plani fulani naitengeneza. Huyu anamiliki kampuni fulani ya kubeti, kwa hiyo
Kwa nini hukunishirikisha?
kuna mambo lazima ushirikishwe bwana.
Yaani tunakaa wote tunafanya vitu vingi.
Subiri hapa.
Wewe Max, we subiri. Nisubiri hapo hapo nini? Ongea mbele yake.
Max, mbona mi sielewi? Subiri kwanza, kama ameshindwa kukuelezea mimi ni nani, wacha mimi nikwambie.
Dada, mimi naitwa Paula, ni mpenzi wake na Max. Na msubiri tu hapo amalize chuo tuweze kuoana, mimi na yeye tuna malengo mengi sana. Si ndio hivyo Max?
Max ninaye mimi miaka mingi sana na tunasoma wote chuo na sijawahi kusikia na kutaja jina lako wewe hapa. Max, mwambie mimi ni nani? Mwambie.
Paula anaitwa Rosa. Rosa anaitwa Paula.
Sio Rosa tu, ni nani? Nani yako?
Ni mtu ambaye namheshimu. Namheshimu sana. Paula, nampenda Rosa.
Max, acha utani, naomba uwe serious na yeye.
Paula, kiukweli mimi na Rosa tuna mahusiano kwa muda mrefu, na ni mwanamke ambaye hata nyumbani wanamtambua pia. Nampenda, nampenda Rosa.
Max, naomba uniambie unanipenda.
Nakuheshimu Paula.
Max, naomba uniambie unanipenda.
Nakuheshimu Paula.
Max, kuniheshimu haitoshi, naomba uniambie unanipenda. Max, sasa nimeelewa kauli yako. Siku zote hujawahi kuniambia unanipenda. Huwa unaniambia tu unaniheshimu. Unaniheshimu kama mama yako, dada yako, mdogo wako. Sawa, nimeshakuelewa. Naondoka.
Paula. Paula. Paula.
Paula nini? Hapa. Kwa nini?
Baba, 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 niangalia mimi na mapungufu gani eti na shida gani? Mimi ni mbaya, mimi sio mzuri baba. Baba, Max ameniambia mimi hanipendi, amenikataa, ameniambia hanipendi, amemtambulisha mwanamke mwingine. Baba amesema anampenda, amesema kuniambia mimi ananipenda, amesema anampenda mwanamke mwingine. Na mapungufu gani mimi baba? Niambie basi, niangalie. Max nilikuwa na malengo naye baba, amesema hanipendi, amesema hanipendi baba. Baba, ina maana siku zote ulipokuwa unaniambia mimi ni mrembo kama mamangu, na wewe ulikuwa unanidanganya eti? Ulikuwa unanidanganya. Max ameniambia hanipendi baba, amesema hanipendi, amenikataa, ameshindwa kuniambia mimi ananipenda, ameniambia hanipendi, ameniambia hanipendi baba. Max hanipendi, amesema hanipendi, ameniambia hanipendi mimi, ameniambia hanipendi.
Nilisema mimi wanaume sio wa kuamini. Usijali mwanangu, atakuja tu. Amini kwamba wewe ni mrembo sana. Maxi! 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 Maxi yuko huko ndani?
Vipi mzee?
Sikiliza wewe. Rudisha pesa za mwanangu, la sivyo nakuua leo.
Sikiza mzee, taratibu. Hapa ni maeneo ya watu. Taratibu mzee. Unajua unachokifanya ni kesi. Kuwa taratibu. Shusha panga chini tuongee.
Unataka kuongea kitu gani?
Sikiza mzee. Kuwa makini na kitu unachokifanya. Hivi unajua kunyosha panga mimi kwanza ni kesi. Pili, ukiniua ni kesi nyingine kubwa sana. Unaelewa? Tuachane tu na kunyoshea. Hiyo kunyoshea inawezekana nikatoka sasa hivi nikauawa na mtu mwingine. Kesi itakuwa ya kwako. Unaonaje? Wewe ukiniua, ukafanikiwa kuniua, binti yako atakulaumu sana kwa sababu utakuwa umemuua mtu anayempenda. Tunazungumzia kuhusu upendo. Binti yako ana upendo na mimi, lakini mimi sijawahi kumtamkia neno la kupenda. Nielewe, hata wewe mtu anaweza akatokea akakupenda sasa hivi. Sawa? Mtu akikupenda Anaweza akakupa chochote kile ambacho unakihitaji. Hata wewe saizi kuna mtu anaweza akatokea akakupenda, anakupa nyumba, utapewa gari, ukihitaji hata ndege utapewa.
Unaongelea nini wewe? Mimi naongelea pesa za mwanangu.
Mimi sikumuomba, japokuwa mimi nilimweleza kweli mimi nina shida, mimi nina shida mzee, lakini sikumueleza kwamba nazihitaji. Sikaziweka, ningekataa.
Sawa sawa, nimependa ujasiri wako. Inaonekana wewe ni jasiri sana. Hapa nimefuata pesa za mwanangu. Kama unaona anachokifanya ni sahihi, baki na hizo pesa, na kama unaona kwamba sio sahihi, rudisha hiyo pesa. Naondoka. Kuna siku utaijutia.
Ungekuwa wewe ungerudisha mzee. Sasa na mimi basi. Msalimie Paula.
Dr. Matei, habari yako bwana? Ah, kwangu sio salama ndugu yangu. Yaani binti yangu leo ni siku ya pili amejifungia tu chumbani, analia tu, neno lake ni mimi sipendwi, mimi sipendwi. Ndiyo, hata zile dawa zimeshindwa kumsaidia. Sasa sijui nifanyeje dokta. Aha, okay. Wewe itakuwa ni psychology. Aha, nimlete hospitali. Sasa dokta, peke yangu itawezekana kweli? Ah, okay. Sawa. Mimi asubuhi tu mapema niko hapo. Asante sana. Paula? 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 Paula?
Aisee, pole sana mzee Benjamin.
Ah, asante ndugu yangu.
Kwa kweli kwa haya yote ulionisimulia, huyu binti amepitia magumu sana,
Na kama nilivyosema mwanzo dokta, twende basi wote tuwe sambamba niweze kumsaidia binti yangu.
kwa sababu ninakumbuka mimi mwenyewe nilipojitambulisha kwake kama daktari alikasirika kabisa na akanifokea kwamba hapendi kabisa madaktari. Sasa wewe uliyemwambia kwamba utampeleka kwenye hivyo vituo, ukionekana katika hali hiyo pale unaweza kusababisha akaenda mbali zaidi. Mimi naishi Iyunga, mtaa unaitwa Lumbila, nyumba namba 162.
Hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea kati wewe na Eliza? Frank, inamaanisha Eliza ni mzuri kuliko mimi? Au kisa mimi navaa magauni, Eliza anavaa suruali, nguo fupi?
Rose, nadhani utakuwa umenielewa vibaya. Kama kuna mtu amekwambia maneno yoyote kuhusu mimi na Eliza, wanakudanganya.
Frank, nimeambia kila kitu kuhusu wewe na Eliza. Hauwezi kunidanganya tena.
Ndio maana nimekwambia kama kuna mtu yoyote amekwambia maneno kuhusu mimi na Eliza, basi wanakudanganya. Kiukweli hakuna kitu chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Eliza. Watu wanafanya hivyo kwa lengo la kutugombanisha tu mimi na wewe. Rose, unajua ni kiasi gani mimi nakupenda? Nakupenda. Hupaswi kunifanyia hivyo.
Hey! Hebu kwanza niondokee wewe. Robert, yani nimekaa na kutafuta na kupigia simu zangu upokei. Kumbe upo huku na mwanamke. Tena leo mwanamke mwingine. Juzi ulikuwa na msichana yule mfupi mweupe. Leo unaniletea huyu. Hivi Robert, unanichukuliaje mimi wewe? Unanichukuliaje? Sikia nikwambie Robert, saizi nimechoka. Sasa nachokwambia hivi. Si ulikuwa unamshika wewe? Nishike. Si ulikuwa unamshika wewe? Nishike. Alafu ukishanishika niambie kama unanipenda. Niambie unanipenda. Robert, nakusubiri uniambie unanipenda. Robert, niambie unanipenda.
Paula, nakupenda.
Robert, unamaanisha unachokiongea?
Ndio.
Namaanisha ninachosema. Nakupenda Paula.
Robert, unanipenda?
Ndio, nakupenda sana.
Cut. Safi sana, mmeigiza vizuri sana.
Hivi wewe mzee unanichukuliaje mimi? Yaani umekaa hapa na Robert anamshika mwanamke kiuno, unamwangalia tu na nyewe mnamwangalia, afu unakuja kusema kati. Tumeigiza vizuri. Tumeigiza hapa. Haya ni maigizo.
Paula.
Robert, kwa hili umenikosea sana. Utaniomba msamaha. Huwezi kuwa unanikosea mimi kwa makusudi afu nakuangalia tu. Utaniomba msamaha.
Paula
Hivi huyu binti ni nani?
ni rafiki yangu.
Ameigiza vizuri sana, lakini mbona ameongea maneno kama haya baada ya kukuta umemshika huyu binti?
Ni story ndefu sana.
Okay, kuna makosa madogo madogo ambayo yameonekana, tunakwenda kuyafanyia marekebisho. Tunaendelea. Binti sogea. Safi, tunarudia hisini. Usio na wasiwasi, unamwangalia machoni mwanaume. Eyes contact. Sawa? Uko vizuri? Okay, stand by.
Robert, za kushinda?
Nimeshinda salama kabisa mzee. Habari ya utokako?
Hivyo hivyo.
Vipi, umefanikiwa kuonana na huyo mtu?
Nimefanikiwa kuongea naye. Hebu mpigie Paula simu aje hapa sasa hivi.
Yaani mzee, nianze kumpigia Paula simu tena aje hapa? Si ungemwambia huyu jamaa kuliko toka ampigie simu. Nadhani mwenyewe unajua kiasi gani Paula ni msumbufu. Akija hapa nyumbani yani mimi siwezi.
Nasema Robert, mpigie simu huyo Paula. Huyu Paula hayuko kama unavyodhani. Paula ana matatizo ya akili. Huyo unayesema kwamba ampigie simu, alikuwa anapiga simu muda wote hapa, Paula hapokei simu. Na kama ulikuwa hujui, huyo niliyetoka kuzungumza naye ni baba yake, na anasema Paula ana siku ya 4 hayupo pale nyumbani, anatafutwa na polisi. Sasa wewe mwenyewe jiulize, Paula amekwambia ametokea Dodoma, lakini kwao ni Soweto hapa hapa Mbeya. Robert, Paula ni mtu hatari sana kuliko unavyofikiria. Ni hatari kwako wewe na kwa watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo lazima tufanye jambo haraka sana.
Kwa hasira zako zimeisha ndio umeamua kunipigia simu? Mimi nilijua tu utanipigia simu, lakini hata usingenipigia simu, mimi ningekupigia tu. Mimi najua mimi naye tunapendana. Kwa nini kufumania na mwanamke mwingine? Yaani kila kitu kiliniumiza sana, kiliniuma Robert. Sawa, nimekuja hapa kukusikiliza. Najua tu unataka kuniomba msamaha. Nipo kwa ajili ya kukusikiliza. Niombe basi huo msamaha ili mimi niweze kusamehe.
Sawa. Ujue kila binadamu anafanya mambo.
Robert, niombe msamaha. Nahitaji kusikia ukiniomba msamaha. Kubali kwamba mpenzi wangu kweli mimi nilikukosea, ulinifumania na mwanamke mwingine. Ongea basi nikusikie. Niombe msamaha ili mimi niweze kusamehe.
Yeah.
Tena laiti huyo mwanamke nikija kumuona hapa siku nyingine, nitamchoma visu, nitampasua Robert, nitampasua vipande vipande. Nisije nikamuona tena hapa.
Sasa hutakiwi kufanya hivyo Paula.
Robert, niombe tu msamaha, kubali ulinikosea.
Mmenifanya nini? Mmenifanya nini? Robert, ndio maana nilikwambia mimi siwapendi madaktari, simpendi baba yako.
Kumbe na wewe ni mtu mbaya.
Baba, una hakika atakuwa salama?
Tangu lini umeacha kumwamini babako? Hebu tufanye utaratibu wa kumpeleka hospitali.
Mpenda Rosa.
Max, naomba uniambie unanipenda.
Nakuheshimu Paula.
Max, naomba uniambie unanipenda.
Nakuheshimu Paula.
Max, naomba uniambie unanipenda. Nasubiri uniambie unanipenda Max. Naomba uniambie unanipenda.
Baba, kwani sindano uliyomchoma Paula inafanya kazi kwa muda gani?
Inaweza kufanya kazi kwa muda wa masaa 12 mpaka 13. Yaani hapo unapomuona, hicho unachokisikia wewe, yeye ndo anachokiona, na ni mambo ambayo yamekwishamtokea kabisa katika maisha halisi.
Nasubiri uniambie unanipenda Max.
Ina maana huyo Max ambaye anamtaja hapo ndo aliyemfanya Paula anapitia wakati mgumu.
Ndiyo, inaonekana ndio hasa aliyesababisha hilo tatizo.
Inaonekana Paula amepitia wakati mgumu sana.
Haswa amepitia wakati mgumu sana huyu binti. Ni mambo ya kawaida tu, ni mambo ya psychology ambayo huwatokea sana mabinti ambao wamezama kwenye haya mambo ya mahusiano.
Sasa mzee, kama tatizo lilikuwa ni Max kumwambia tu kwamba anampenda, si Max angemwambia kwamba anampenda ili binti aondokane na hizi shida?
Sasa kuna tofauti gani kati yako wewe na Max? Wewe mbona umeshindwa kumwambia kwamba unampenda? Na sasa hivi umeingia huruma kwa sababu unamuona yuko katika hali hii. Huenda kama Max naye angemuona yuko katika hali hii, angeweza kumwambia kama anampenda. Sasa huyu anachohitaji ni ule upendo wa dhati, sio upendo wa kumwonea huruma. Anataka kusikia kweli neno na kupenda kutoka moyoni. Na tena hapa kama mtu atamuongopea, basi anaweza kusababisha tatizo likaja kuwa kubwa zaidi kuliko hivi lilivyo sasa.
Mzee, mimi ni mwigizaji na siku zote umekuwa ukiamini kwamba hakuna kitu ninachokifanya, lakini leo nahitaji uamini kwamba mimi ni mwigizaji mzuri. Nitahakikisha naigiza vizuri, nitahakikisha kila siku namwambia Paula nampenda mpaka Paula aondokane na hiyo shida inayomsumbua.
Sawa, ngoja nione sanaa yako. Hicho unachokizungumza, nenda kamwambie pale, atakusikiliza.
Max, nasubiri kusikia unaniambia unanipenda. Naomba uniambie unanipenda Max. Max, naomba uniambie unanipenda.
Nakuheshimu Paula.
Max, naomba uniambie unanipenda.
Nakuheshimu Paula.
Max, kuniheshimu haitoshi. Naomba uniambie unanipenda.
Achana na Max. Robert, niko hapa. Paula, nakupenda. Nakupenda Paula.
Nashukuru sana kwa kila kitu. Nasema asante kwa ajili ya binti yangu kumfanya awe na furaha leo, pamoja na kijana wako Robert na binti yako hapa. Nasema asante sana, na zaidi ya yote, sisi ni kama ndugu. Kukiwa na shida yoyote, uhitaji wowote, usisite kunipigia simu na kuniambia kipi nifanye. Lakini nikukumbushe tu Mr. Maganga kwamba hili deni unanidai na kuahidi kwamba nitalilipa. Ni deni kubwa sana ambalo mimi nahisi kabisa mnadaiwa.
Mi naona haunidai chochote. Wala usiseme hivyo mzee mwenzangu, kwa sababu hapa kikubwa ni ubinadamu. Huwezi kujua Mungu alikuwa na makusudi gani kumleta huyu Paula kwangu. Kwa sababu mimi ni daktari na nimeweza kufanikisha matibabu yake. Leo kwako, lakini kesho huwezi kujua, inaweza kuwa kwangu. Kwa hiyo mzee mwenzangu, yani wewe kuwa na amani kabisa. Binadamu tunaishi kwa kutegemea.
Asante sana. Paula, una kitu chochote cha kuongea?
Nitoe shukrani zangu kwa familia ya Dr. Maganga kwa kunisaidia mpaka leo hapa nilipofikia. Pia jamani, naomba sana mnisamehe kwa usumbufu wangu wote ambao ulijitokeza.
Usijali binti yangu.
Paula, tunaweza tukazungumza mara moja nje kama hutojali. Pole sana kwa changamoto zote ulizokutana nazo. Kiukweli mimi nilikuwa sijui chochote kinachoendelea, lakini baba alifanikiwa kuniambia kwa kiasi mambo yaliyokutokea. Pole sana kwa wakati mgumu uliopitia.
Robert, asanteni sana kwa kunipambania mpaka hapa leo nilipofikia.
Tumshukuru Mungu kwa yote. Lakini Paula, kitu nilichokuitia hapa nilikuwa nahitaji kukwambia yale maneno ambayo nilikwambia mara ya mwisho, nilikuwa namaanisha. Namaanisha kwamba mimi nakupenda wewe na nahitaji kuwa na wewe. Lakini Paula, mimi nimekuchagua wewe sasa na nimeamua kuwa na wewe. Siigizi, ila namaanisha nakupenda.
Robert, kwa unaniambia unataka na wewe nikuamini?
Najua ni ngumu wewe kuniamini mimi mapema. Unahitaji muda. Chukua muda wako wa kutosha, mimi nipo naendelea kukusubiria. Lakini usisahau tu kwamba nakupenda sana Paula. Nyumba kama ulivyoiona ni kubwa, inafaa kwa kukaa na familia. Ni kubwa sana kote kule mwishoni, huku mwisho kote huku.
Kweli.
Yani kama unakuwa mfugaji wote humu unatosha, unaweza ukafuga fuga, lakini pia unaweza ukajenga hata nyumba nyingine. Na sio kama mwenye nyumba anauza amependa, hapana, ila ana shida na pesa.
Ila ndugu yangu, hela nilionayo haijatosha.
Kuwa huru, kuwa huru. Mimi ni dalali, sawa? Wewe niambie tu kwamba bana, mimi nina kiasi fulani. Mimi naweza nikatafuta nyumba kulingana na pesa uliyo.
Sawa, ni dalali, lakini mimi nimeipenda nyumba hii na nahitaji nyumba hii, sio nyingine.
Sasa wewe niambie una shilingi ngapi? Ujue biashara ni mazungumzo. Tunakaa tunazungumza, tunakubaliana afu safi.
Na milioni 38 tu.
Hauko serious mwanangu, hauko serious. Milioni 38 nyumba yote. Uwanja mpaka kule kule kote huku kote. Alafu nyumba imesimama. Milioni 38 ndugu yangu, hebu kuwa serious.
Wewe ni kijana mwenzangu na siwezi nikakuficha. Ningekuwa na milioni 40 yote ningekulipa milioni 40. Sawa, lakini nilionayo ni milioni 38 kama milioni 38 tu. Hem, tumia nguvu yako ya udalali, jaribu kuongea naye, ushawishi basi.
Sasa sikia. Ujue wewe ni kijana mwenzangu unapambana, naelewa. Hamna kitakachoharibika. Kuna nyumba moja iko Isanga. Iko vizuri, ina umeme, sema tu maji ndo bado hawajaingiza. Ila ni nyumba nzuri, yani nadhani itakufaa wewe, twende ukaiangalie kama itakuwa fresh, nadhani utachukua hiyo.
Sikiza mwanangu, Isanga ni uongo. Sawa, mimi nimeielewa hii nyumba, wewe mwenyewe ukaa Isanga, umeelewa? Hii nyumba mimi ndo nimeielewa. Naomba nichukue hii nyumba, jaribu kuongea naye kwa hiyo hela.
Sawa, ngoja nijaribu kuzungumza naye lakini sijui kama atakubali. Ngoja nizungumze naye. Sawa. Oya. Sasa sikia. Nimeongea na mshikaji, namwambia kwamba nyumba hii ya milioni 40. Sasa mwenye nyumba analeta kipengele kidogo, imekuwa ngumu. Anadai kwamba ni pesa ndogo. Ujue kweli kwa nyumba kama hii mtu kuuza milioni 40 ni uongo, afu bado tena unamshia mpaka milioni 38. Sema nimejaribu kuzungumza naye kwamba utaongeza milioni 1. Kwa hiyo hapa cha kufanya, fanya unalofanya. Utalipia milioni 38 lakini tutakuwa tunakudai milioni 1. Kwa hiyo vitu vingine vyote tutamalizia mpaka hati, ukimalizia milioni 1 ndo tutakabidhiana.
Sawa, ila tukubaliane. Sawa, tukubaliane. Natoa hiyo milioni 38, baada ya miezi miwili bomu langu likitoka nitamalizia hiyo moja, lakini wewe unakula kwa mwenye nyumba.
Mwanangu hauko serious. Yaani hauko serious kabisa. Yaani bado umetushusha kutoka milioni 40 mpaka milioni 39, alafu unataka tena mimi nile kwa mwenye nyumba. Naona umeshindwa, biashara imekushinda hiyo.
Basi basi basi, nitapambana. Mia hamsini.
Hivi nyumba unahisi kwamba mimi ni wakula 200,000 kwenye hii nyumba? Kikawaida dalali kwa hii nyumba ilibidi nile milioni 4. Lakini kwa sababu ni kijana mwenzangu, najua unapambana, unatafuta pesa, huna pesa ya kutosha, nimekubali kuchukua 200,000. Alafu 200,000 bado unashusha tena 150,000. Mimi naweza nitakuwa nimeshindwa. Oh,
Nisikize. Basi utapata ile 200,000, ila baada ya miezi miwili utapata.
haina tatizo. Kwa hiyo hiyo milioni 38 si unalipa hapa sasa hivi?
Sasa hivi hapa hapa namtumia kwa njia ya benki. Sasa hivi namtumia.
Sawa. Kwa Kindingo? Ah, nimemwelekeza mshikaji amekubali, amesema kwamba ana milioni 38 hapa sasa hivi anayo milioni 38, lakini milioni 1 baada ya miezi miwili atamalizia.
Wewe ndo mdhamini wake, mimi nakufahamu wewe.
Ah, nadhani unanijua, hamna, sifanyaji kazi mbovu.
Bwana, mimi namuamini huyu.
Haina shaka, haina shaka. Haina shaka.
Kwa hiyo nadhani unaweza kumtajia namba aingize.
Hapana.
Ni benki hii ya Taifa.
Benki hii atasaini, nikupe kwanza namba.
Sasa hamna hata mashahidi?
Ah, unataka mashahidi? Sasa wewe pesa yako tu yenyewe ya kuombaomba hivi. Mashahidi wenyewe wanataka hela. Kwa hiyo kama uko tayari kutoa hela mashahidi sawa.
Basi basi basi. Mimi wewe shahidi namba moja, basi tumemaliza.
Atakuwepo na mwenyekiti.
Tutaenda kwa mwenyekiti.
Tutaenda kwa mwenyekiti baada ya hapo.
Basi. Namba 02 30
Namba ni 02 30 00
00 14.
14 693.
Ah, okay.
Sasa hapa we pako hapa.
Si tunaweza tukasainia tu ndani kwangu. Yaani
Haina shida. Ukisha saini hapa, maana tunaenda kwa mwenyekiti, sio mbali.
lakini nimeshalipia, tunaweza tukaingia tu ndani kwangu tukasaini.
Usijali. Mwako tayari.
Wewe usio na wasiwasi, hapa pako tu, yaani tunamalizia tu kusaini hapa basi kila mtu.
Sio na wasiwasi.
Unajua vijana wengi haizi kumiliki nyumba ndo mawazo yetu. Japo ununua hapa gari safi.
Ah, Paula, karibu. Bila shaka pesa imeingia kwenye akaunti yako.
Ndiyo imeingia, nimeiona.
Paula, unafanya nini hapa? Bosi elewi.
Robert, sikutegemea kama wewe ni mwigizaji mzuri kiasi hiki. Director Kindingo, nashukuruni, asante sana.
Robert,
Ah, director.
si ulisema mfahamu huyu?
Ah, ni kweli kipindi cha mwanzo nilikuwa simfahamu, lakini kwa sasa hivi namfahamu na itakuwa vizuri kama nitakutambulisha.
Yes.
Ah, Paula ni mpenzi wangu.
Aha. Safi sana. Safi sana. Kwenye kipande alichocheza ile sini yake ile, nimepata maoni mengi sana. Kwenye hii movie tunayoandaa saa hizi, huyu ndo atachukua nafasi ya Eliza.
Director, ina maana unaamini kama mimi naweza?
Wewe unaweza, na mimi kwa utaalamu wangu nilionao, kwanza nina jicho la kamera, hilo tambua. Kwa hiyo nilivyokuona tu unaweza, na utakuwa unanihuzunisha endapo ukikataa.
Director, kabla sijacheza hiyo filamu, naomba uniandalie script. Mimi na story yangu ambayo inanihusu maisha yangu ya kweli. Alafu Robert acheze kama main.
Usijali kuhusu hilo, yaani mimi hivyo kwangu ni kawaida, na napenda mtu ambaye ana mawazo kama yako, na kwa sababu umesema utakuwa na Robert, hamna kinachoharibika. Filamu zote unazoziona hapa mjini, director wao ni mimi.
Oa mwanangu. Kwa nini mwanangu? Basi elewi.
Kijana, nilikwambia mimi sio mtu mbaya kwako. Ningekuwa mbaya siku ile ningekukatakata na mapanga ama ningekuweka jela, ila niliogopa tu kwa sababu binti yangu alikupenda. Sikutaka kutengeneza historia mbaya kwa binti yangu.
Au sio?
Max, yani nilikuamini sana na sikutegemea kabisa kama wewe ni mtu mbaya kiasi hiki. Mbona nilijitahidi sana kadri niwezavyo, nilipambana nikupatie kila kitu unachokihitaji, lakini wewe umekuja kuniangusha.
Hamnijui. Hamnijui. Nyie mnaniigizia nyinyi. Wote nyinyi. Hela yangu hiyo. Hela yangu hiyo. Ah! Mnaleta michezo mimi. Hamnijui. Hela yangu hiyo. Mchezo, mnaleta michezo. Mimi mwenyewe nina michezo. Hela yangu hiyo.
Paula, hiyo ukoo sijui umeleta familia sijui huyo mwingine dingi sijui mmiani polisi. Unaletea polisi. Hela yangu unaletea polisi. Fresh, fresh. Hela yangu mimi.
Hongera sana kijana wangu, umefanya vizuri sana
Asante sana mzee. Siku zote haujawahi kuamini kabisa katika sanaa ninayoifanya, lakini leo hii kupitia sanaa ambayo naifanya tumeweza kurudisha pesa ya Paula.
kwa kweli, umefanya vizuri sana mwanangu, umefanya vizuri sana, sikutegemea. Usiiache sanaa, endelea nayo kijana wangu.
Asante sana mzee, nashukuru.
Mm.
Naamini kwa sababu ya baraka zako basi nitafanya vizuri zaidi.
Mimi upande wangu ninakupa baraka zote. Wewe endelea, utafanya vizuri, utafika mbali kimataifa kabisa.
Asante sana.
Mm.
Baba, mi naomba unisamehe kwa kila kitu ambacho nilikifanya. Yaani naweza kusema ulikuwa tu umri, yaani sikufikiria kwa kweli. Kwa hilo tu naomba unisamehe. Nimejifunza kupitia hilo.
Usijione kama ni mkosaji sana, na makosa ni kawaida kwa binadamu. Lazima ukosee ili ujifunze, sawa? Kwa hivyo usijione kama wewe ni mkosaji mkubwa sana, kuwa na amani. Sasa mimi nawaacha, endeleeni kuongea.
Ah, Paula, kwanza nafurahi sana kukuona ukiwa na furaha, una amani, najisikia pia na mimi nina amani. Ah, lakini sitoacha kusema kila siku au kukwambia kile ninachojisikia ndani ya moyo wangu. Kiukweli Paula anakupenda sana, anamaanisha.
Robert, hebu acha kuniigizia bwana. Mi najua wewe msanii afu najua unaniigizia. Acha utani. Au na wewe umeshatamani hela zangu, unataka kunitapeli kama Max, si ndio?
Hapana, kama ningekuwa na roho hiyo basi wakati wa kutaja namba za kuweka pesa ningetaja namba zangu kwa Max, lakini sikufanya hivyo. Mimi nakupenda wewe, wala sihitaji pesa zako.
Robert, mi najua unanipenda sababu unanionea huruma. Yaani unanipenda, yaani kulingana na hali ambayo nimeipitia. Mimi sipendi mwanaume anipende eti sababu ananionea huruma. Nahitaji mwanaume ambaye ananipenda kweli, sio sababu ya kunionea huruma. Kwa sasa hivi sipo tayari kuingia kwenye mahusiano, acha nipumzike kwanza.
Sawa, hakuna tatizo Paula, mimi nimekuelewa vizuri sana, lakini ninakuomba kitu kimoja. Nitakupa muda wewe kupumzika, lakini endapo utakuwa unahitaji kumpenda mtu yoyote yule, basi usisahau kwamba mimi nitakuwa nakusubiri wakati wote.
Okay, sawa.